Basi nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha washarika wote wa dayosisi yetu na watu wote kwa ujumla kwa zoezi lililoko mbele yetu, zoezi la kiserikali la sensa ambayo litafanyika tarehe 23 mwezi huo wa 8. Tunapenda kutoa wito kwa kila mmoja kujitoa, kujitahidi kwamba anahusika katika sensa hii ili kufanikisha zoezi hili ambalo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kukaza kwamba tuingie katika sensa hii wakati huu. Kwa hiyo kila mmoja ajitoe, tukijua kwamba sensa kwetu sisi wana kanisa sio jambo geni. Wale wanaosoma Biblia watakumbuka sensa ile hata kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Ukisoma Luka mlango wa 2 kulikuwa na sensa ya wakati ule ilifanyika. Kwa hiyo sensa sio jambo geni. Kujitoa katika sensa, kuhakikisha kila mmoja anahusika katika zoezi ili kulifanikisha vizuri. Wazazi kuhakikisha kwamba watoto wote wanahesabiwa na wote walioko katika familia wanahesabiwa vizuri, ili kufanikisha zoezi hili la kiserikali liweze kuiwezesha nchi yetu kupanga mipango ya maendeleo kwetu sisi sote yatufikie, kwa kuwa idadi yetu inajulikana vizuri. Nawatakia baraka za Mungu na Mungu awabariki kila mmoja katika majukumu yake, kuliombea kanisa na kuliombea taifa letu. Tubarikiwe sana. Ameni.